Mimi ni Yusufu Ramadhani Mpuma, mwanafunzi wa UBA kwa maana ya Ujiji Broadcasting Academy. Siku ya leo tupo hapa wanafunzi wa UBA katika uwanja wa CCM Lake Tanganyika Kigoma. Tumekuja na watu wa Azam kwa ajili ya kujifunza kwa vitendo kuhusiana na production nzima ya masuala ya mpira, ni jinsi gani wanaonyesha mpira, ni jinsi gani wanafanya kazi zao, ni jinsi gani wanawekaje kamera. Yaani tumejifunza vitu vingi kwa siku ya leo. Nitoe shukrani zangu za dhati kwa director wetu wa chuo Baruan Muhuza kwa kutuwezesha leo hii tunapata fursa ya kuja kuangalia tunakuja kuangalia jinsi gani watu wa Azam wanafanya production. Tumekuja kuangalia kwa vitendo, mbali na kuja kuangalia mpira, pia tunajifunza vitu vingi kwenye tasnia yetu, kwa sababu ni vitu tunavyotarajia kuja kuvifanya na kwenye tunatarajia kuja kuvifanya, lakini pia tunavipractice kwa vitendo zaidi. Ni namna gani yani watu wa Azam wametuelekeza ni jinsi gani matangazo yanarushwa live, ni jinsi gani wanatengeneza kamera. Nitoe shukrani za dhati kwa director wetu Baruan Muhuza. Nitoe shukrani pia kwa timu ya Mashujaa kwa kuendelea kushiriki katika mashindano ya NBC Premier League.
Kwa majina naitwa Hamis Macho Hamisi, ni mwanafunzi wa UBA kwa maana Ujiji Broadcast Academy. Leo siku ya tarehe 8 tupo katika uwanja wa CCM Lake Tanganyika. Tupo na jopo kubwa la Azam TV kwa maana Azam Limited. Lengo kubwa la sisi wanafunzi wa Ujiji Broadcast Academy ni kuja kujifunza kwa vitendo, kama asemavyo Baruan Muhuza, mkurugenzi na mmiliki wa halali wa chuo cha Ujiji Broadcast Academy. Tumejifunza mambo mengi. Miongoni mwa mambo ambayo tumejifunza ni kujua namna ya kutumia kamera kwa njia zote, kwa maana ya kurekodi na kuchukua picha. Lakini licha ya hapo, picha inatokaje sehemu ambayo tulipo Kigoma na kwenda Dar es Salaam ambao ni makao makuu na kurushwa kwa nchi nzima. Kwa hiyo sisi kama wanafunzi tumejifunza mengi, na miongoni mwa vitu ambavyo tumejifunza na tumeona raha sana na tumefarijika ni kuwa na mwekezaji bora, kwa maana Baruan Muhuza ni mwekezaji ambao anajua kufanya vitu kwa vitendo, kwa kutupa sisi mwanga kuja kufanya vitu kwa vitendo. Na licha ya hapo, kuwamshukuru principal wa chuo, kwa maana mkuu wetu wa chuo, kutupa nafasi kama wanafunzi kuja hapa CCM Lake Tanganyika kujifunza, na pia tuwashukuru sana Azam kutupa ushirikiano bega kwa bega kwa sisi kwa kila kitu tunachojifunza. Licha ya kuwepo darasani, sisi kama wanafunzi tunapata nafasi tofauti tofauti, kwa maana ujio wa Azam tunatoka tunaenda kufanya field kujifunza namna ya kuoperate kila kitu kwa vitendo. Kwa maana hiyo, wewe ambao una ndoto, una fikra, una mawazo ya kuwa mwandishi wa habari bora kwa vitendo na kwa nadharia, karibu Ujiji Broadcast Academy. Nimaanisha kwamba excellence is our signature, kwa maana kwamba ukimleta mwanao hatofanya tu kwa vitendo, hatofanya tu kwa nadharia, atafanya mpaka kwa vitendo. Karibu sana Ujiji Broadcast Academy.
Naitwa Glory Ibrahim, ni miongoni mwa wanafunzi wa chuo kipya cha Ujiji Broadcasting Academy, wengi wanapenda kuita UBA. Nyuma yangu kuna bango la chuo cha Ujiji Broadcasting Academy, chuo ambacho kinatoa taaluma ya utangazaji na uandishi wa habari. Leo hii tuko kwenye uwanja wa Lake Tanganyika ambapo leo kutakuwepo na mechi kati ya wenyeji Mashujaa pamoja na Tanzania Prison. Tukiwa kama wanafunzi tumekuja tukiambatana na timu nzima ya AZAM Media ambapo tumekuja kujifunza kwa vitendo baadhi ya mambo ambayo yanatuhusu sisi kama waandishi wa habari watarajiwa katika tasnia hii ya habari. Hivyo tumekuja, tumeweza kushirikiana na timu hiyo ya Azam, tumepata vitu vingi na tunaendelea kujifunza. Kitu ambacho ninapenda kuongea kwa leo, tuendelee kuwashukuru Mashujaa FC ambapo wapo katika ligi hii ya NBC Premier League kwa sababu inatupatia chansi hata sisi wanachuo kuweza kukutana na fursa tofauti tofauti pale ambapo wanahabari wakubwa Tanzania wanapokuwa wanakuja kuchukua matukio yanayotokea mahali hapa kwenye uwanja wa Lake Tanganyika. Hivyo tu watu wa Kigoma, napenda kuwashauri tuiombee timu yetu ili iweze kuendelea kubaki kwenye ligi kuu ili Kwa wana Kigoma wote tufaidi katika masuala mazima ya kimichezo, hata kwa wanachuo tupate kuweza kuendelea kuzipata hizi chance. Kitu ambacho tumeweza kujifunza leo hii ni vitu vingi. Moja kabisa tumeweza kuona matumizi ya kamera. Kuna kamera tofauti tofauti ambazo zinakaa kwenye position yake. Kuna kamera zinazotumika zaidi kuingia ndani ya uwanja. Kuna kamera zinazokaa kwenye position za offside. Tumejifunza kwa kweli, ni vitu ambavyo tulikuwa hatuvijui mwanzo, kwa sasa hivi tumeweza kuvielewa. Kitu kingine tumejifunza ni jinsi gani mechi inaweza ikaenda live. Ina maana kwamba kuna masuala ya internet yanahusika pale, kuhusisha na watu ambao wako nje na mkoa huu. Ina maana kuna watu watakuwa Dar es Salaam, ina maana studioni. Ina maana ni vitu vingi tumeweza kujifunza. Tukiachilia mbali tukiwa darasani tunajifunza mambo mengi ya uandishi na utangazaji wa habari. Mwenye chuo ambaye inamaanisha ni Baruan Muhuza ni mwandamizi kabisa katika masuala mazima ya kimichezo. Kama unavyoona bango la UBA liko mahali hapa, na hii ikimaanisha kwamba huyu mtu ni namna gani anapenda michezo. Always mahali popote, sehemu yoyote tulipo, wanachuo, wana UBA, muda wote tunatembea na slogan ya chuo. Tunasema Ujiji Broadcasting Academy, excellence is our signature.
Ujiji Broadcasting Academy, excellence is our signature.